We must move together. We must empower each other. We must look at where the challenges are, and we must address those challenges and look for solutions.
Jambo na karibu tena mtazamaji wangu wa BM Daily Politics. Ni matumaini yangu ubuheri wa afya mahali popote unaendelea kunitazama. Karibu tena ili tuendelee na uchambuzi wa habari za kisiasa vile ambavyo zinaendelea kutendeka hapa nchini Kenya. Mtazamaji, kama kuna jambo ambalo William Samoei Ruto hafurahii sasa hivi ni yale maamuzi ambayo yanafanywa pale kotini. Na Chief Justice Martha Koome ndio mtu ambaye anampea stress sana William Samoei Ruto sasa hivi, kwa sababu yale maamuzi ambayo yanatolewa na William Samoei Ruto ama maamuzi ambayo yanatolewa na serikali ya Kenya Kwanza, koti imekuwa ikiyapinga, na haswa kuhusiana na hili swala la impeachment ya Rigathi Gachagua. Hapa Kenya, kama kungekuwa na mahakama siku ya leo, tayari Rigathi Gachagua angekuwa ameng'atuliwa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Lakini kwa usaidizi wa mahakama ambayo inaongozwa na Chief Justice Martha Koome, ameweza kutupilia mbali hiyo impeachment ya Rigathi Gachagua na kupeana conservatory order mpaka tarehe 24 mwezi wa 10 mwaka ni huu wa 24. Na hii ni kwa sababu kulingana na vile hii impeachment ya Rigathi Gachagua iliweza kuharakishwa, yeye hakupewa nafasi ya kusikizwa. Wakati aligonjeka ghafla pale kwenye bunge la seneti na kukimbizwa hospitalini, tuliweza kushuhudia vile ambavyo maseneta waliendelea bila uwepo wa Rigathi Gachagua, waliendelea na kupiga kura na kumwimpeach. Na siku iliyofuata kwenye bunge la kitaifa, William Samoei Ruto alikuwa amepeana jina la Kithure Kindiki, alikuwa amenominate, alikuwa ameshamteua Kithure Kindiki ili achukue ofisi ya Rigathi Gachagua. Na baada ya hata kufika pale kwenye bunge la seneti jina la Kithure Kindiki, wale wabunge pia nao waliweza kukubali haraka haraka. Unaona mtazamaji wangu vile ambavyo kitu kilikuwa kimepangika, na kama si mahakama kuingilia sasa hivi Rigathi Gachagua angekuwa nyumbani. Wabunge 256 ambao walikuwa kwenye kikao hiyo siku walikubali impeachment ya Rigathi Gachagua na wakakubali replacement immediately, wakamteua Kithure Kindiki na wakamuapprove. Kilichokuwa kimebaki tu ni appointment kutoka kwa William Samoei Ruto, na ilikuwa ifanyike tarehe 19 ambayo ilikuwa ni Saturday. Hivyo ndio ilikuwa imepangika kulingana na mipango ya William Samoei Ruto. Tarehe 19 Kithure Kindiki akuwe appointed kama deputy president hapa nchini Kenya. Hiyo ni baada ya Rigathi Gachagua kufanyiwa impeachment na kuondolewa. Lakini kwa usaidizi wa mahakama ambayo pia haifurahishwi na vile ambavyo Rigathi Gachagua amekimbizwa kutolewa ndani ya serikali, iliweza kusimamisha kupeana conservatory order na kusimamisha kwa muda hiyo impeachment ya Rigathi Gachagua mpaka tarehe 24. Tarehe 24 ndio mahakama itakuwa sasa inatoa uamuzi wa mwisho kama Rigathi Gachagua bado ataendelea kubaki ndani ya serikali ama atatoka. Lakini kulingana na vile ambavyo mtazamaji, mimi naona kwa upande wangu, Rigathi Gachagua hakuna mahali popote ambapo anaenda. Mahakama huwa inapenda kusimama na ukweli, na kwa kipindi kimoja angalau mtazamaji, imekuja kupinga mpango wa serikali ya Kenya Kwanza. Wabunge wote walikubaliana kumwimpeach Rigathi Gachagua, maseneta walikubali kumwimpeach Rigathi Gachagua. William Samoei Ruto alikuwa amekubali Gachagua akuwe impeached. Ukiangalia vitengo vyote vya usalama vilikuwa vinakubali Rigathi Gachagua akuwe impeached. Ni mahakama tu peke yake ndio imekuja kusimama na Rigathi Gachagua dakika ya mwisho. Na licha na huu uamuzi ambao umetolewa na mahakama, mtazamaji wangu, tumeweza kusikia kutoka kwa Rigathi Gachagua hapo jana ya kwamba wakati alikuwa pale hospitalini kuna watu ambao walikuwa wanazunguka kule wakitaka kujua vile ambavyo anaendelea. Yeye alikuwa anahofia maisha yake ni kama kuna watu ambao wametumwa wakuje kumuangamiza. Wale walinzi ambao walikuwa wanamlinda Rigathi Gachagua kabla hajafanyiwa impeachment waliweza kuondolewa immediately bunge la seneti lilimuimpeach. Kwa hivyo huo muda wote Rigathi Gachagua amekuwa pale hospitalini hajakuwa na ulinzi wowote. Wale mabodyguards wake wote waliweza kuondolewa.
Wafanyikazi, ma PS wote, hakuna mtu yoyote alikuwa karibu na Rigathi Gachagua. Ilikuwa tu ni yeye na marafiki zake na familia yake. Lakini kutoka kwa upande wa serikali ya Kenya Kwanza, mtazamaji wangu, Rigathi Gachagua alikuwa mwenyewe. Na ndio maana yake hata tumeweza kuona hapo jana Chief Justice Martha Koome hajaweza kuhudhuria ile Mashujaa Day ambayo ilikuwa inafanyika kule Kwale County. Kwa mara ya kwanza Chief Justice hajahudhuria sherehe moja na William Samoei Ruto. Zile sherehe zingine za kitaifa ambazo zimekuwa zikifanyika hapa nchini Kenya, tumekuwa tukiona akihudhuria, kama ni Mashujaa Day, Jamhuri Day, Madaraka Day. Hizo ni sherehe ambazo Chief Justice hajakuwa akikosa. Lakini kwa mara ya kwanza hii ya Kwale ambayo ni Mashujaa Day hakuenda. Waliokuwa pale ni viongozi wengine, na of course tulitarajia jaji mkuu angehudhuria ile sherehe kwa sababu spika wa bunge la kitaifa alikuwa pale pia. Viongozi wengine walikuwa pale, ma ministers walikuwa, lakini Chief Justice hakuhudhuria, na hii ni kumaanisha kwamba hafurahishwi. Na mtazamaji, nataka tu nikuelezea kwamba kuna habari ambazo tuliweza kuzipata kutoka kwa Miguna Miguna kuhusiana na njama ambayo imepangiwa Chief Justice Martha Koome, huenda akatolewa ndani ya serikali. Na ni kama hizo habari ni zinaweza kuwa za ukweli, kwa sababu hatujui ni kwa nini hakuhudhuria ile sherehe na hata hakuhudhuria sherehe yoyote ya kusherekea Mashujaa Day hapa nchini Kenya. Miguna Miguna alikuwa amesema hapo awali ya kwamba Chief Justice Martha Koome ndio next kuondolewa katika ile nafasi yake na ichukuliwe na Moses Wetangula. Na ndio manake mtazamaji, nimekuambia huyu Chief Justice Martha Koome ndio tegemeo kubwa sasa hivi kwa Rigathi Gachagua. Huenda akamuokoa kutokana na hii impeachment ambayo iliweza kufanyika pale kwenye bunge la Seneti. Na baada ya Moses Wetangula kuchukua nafasi ya Chief Justice Martha Koome, nayo nafasi ya Wetangula ambaye ndio spika wa bunge la kitaifa ichukuliwe na Otiende Amollo. Alafu naye nafasi ya Kithure Kindiki itachukuliwa na Kimani Ichung'wah. Mtazamaji, unaona vile ambavyo mambo yamepangika. Ni serikali ya Raila na William Samoei Ruto. Hawa watu wa Mlima Kenya wamekuja kutengwa sasa, na ni jambo la aibu sana mtazamaji, na halipendezi na ni kitu cha unyama kile ambacho William Samoei Ruto anamfanyia Rigathi Gachagua sasa hivi. Hata kama mmekosana kiwango gani, mtu haustahili kufanyia mwenzako hivyo. Kuna njia mzuri ambayo mnaweza kaa chini mtatue na mvumiliane, msioneshane tofauti zenu hadharani kwa wananchi, mvumiliane tu mpaka 2027, kwa sababu endapo Rigathi Gachagua atatolewa ndani ya serikali, mtazamaji, kunaweza kutokea mambo mengi hapa nchini Kenya. Kunaweza kuwa na political instability, uchumi unaweza kurudi mahali ulikuwa ukuwe mbaya zaidi, biashara ziharibike. So sio rahisi kumuondoa deputy president ndani ya uongozi, na pia akimuondoa pale mwaka wa 2027, ni yapi ambayo yatatendeka? Itakuwa ni rahisi tena kwa William Samoei Ruto kupata kura kutoka kwa watu wa Mlima Kenya? Sidhani kama itakuwa rahisi. Na pia kuanzia huu mwaka endapo Rigathi Gachagua atafanyiwa impeachment, pia itakuwa ni rahisi kwa William Samoei Ruto kufanya siasa zake kule Mlima Kenya ama kuhudhuria tu mikutano yoyote ama kufanya siasa. Hapo ndio William Samoei Ruto anastahili kujiuliza ni madhara gani ambayo yatakuja kwake na kwa wenzake ambao wameshirikiana kumuimpeach Deputy President Rigathi Gachagua. Lakini kile ambacho ninafurahia ni kwamba mahakama imeamua kusimama na Rigathi Gachagua na iko tayari kumkomboa kutokana na hii impeachment. Na nimekwambia ni jambo ambalo linampea William Samoei Ruto stress sana. Mahakama imeenda kinyume na vile ambavyo alikuwa amepanga. Leo hii Jumatatu tarehe 21, Kithure Kindiki ndio angekuwa deputy president. Vile ambavyo waliweza kuharakisha wakamuimpeach Rigathi Gachagua kama yuko hospitalini. Asubuhi iliyofuata Kithure Kindiki ameteuliwa, wabunge wamemuapprove. What next? Yenye ilikuwa imebaki ni kufanyiwa appointment, lakini kwa mshangao wao mahakama iliweza kutoa conservatory order na kusimamisha kuteuliwa kwa Kithure Kindiki kupinga impeachment ya Rigathi Gachagua.
Na pia kumzuia Kithure Kindiki asiingie kwenye ofisi ya naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua ambaye kwa sasa hivi amekuwa discharged kutoka hospitalini baada ya kukaa pale kwa siku 4 tu, tuseme hivyo, alikaa pale kwa siku 4 akipata matibabu. Lakini baada ya kutoka sasa hivi Rigathi Gachagua hana lolote, hana usaidizi wowote kutoka kwa serikali. Kwanza kwa ofisi yake kuna wafanyikazi ambao wamepewa compulsory leave. Magari yamechukuliwa na serikali, security details zimechukuliwa, zimerudishwa kwa serikali. Kwa hivyo hata kama Rigathi Gachagua amerudi kwa ile ofisi ambapo hatujui kama amerudi, amerudi tu pale akiwa ako na wasiwasi sana, akihofia maisha yake, kwa sababu tayari kulingana na vile ambavyo Rigathi Gachagua alikuwa ameelezea, kumekuwa na njama zimepangwa akitaka kuangamizwa kwa kuwekewa sumu kwenye chakula, na sio mara moja ama mbili. Kwa hivyo Rigathi Gachagua ni mtu ambaye amekuwa akitafutwa sana ili aweze kuangamizwa, lakini acha tusubiri vile ambavyo itakuwa pale siku ya Alhamisi. Ndio mahakama itakuwa inatoa uamuzi kumrudisha Rigathi Gachagua ndani ya serikali ama ikubali Kithure Kindiki aweze kuchukua hiyo nafasi yake. Mtazamaji, nitakomea hapo, lakini usiende mbali, nitakuwa narudi hivi punde na mengi zaidi ya kukufahamisha. Na kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami, na kuomba uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka.